Kelvin Obama, mkazi wa Arusha. Nikianza kwanza na kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye singekuwepo hapa. Afu pili nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunileta hapa mpaka sasa hivi nimejifunza vingi: kuchomelea, kupima, kutengeneza, kupiga faili. Kidogo sasa hivi naelekea elekea kwenye mwelekeo wangu. Namshukuru sana Mungu, namshukuru na Mheshimiwa Makonda. Mpaka sasa hivi nimefikia kwenye hatua ya kuchomelea, kutengeneza madirisha. Namshukuru sana Mungu. Mimi nawasihi tu tusichoke kupambana na usiibe cha mtu. Kama unaona umekosa cha kutumia, jitahidi ufanye vyovyote, umuombe mtu akudhamini, akulete hata VETA uweze kupata ujuzi wa ufundi mbalimbali. Mimi kwanzia nimefika hapa hivi, kwanza nilipofika nilikuwa siwezi kukaa, nikajitahidi nizoe mazingira, kubadilisha msongo wa mawazo. Nikafikia hapa hivi, nikakutana na marafiki wenzangu, wakaniambia usitoroke, tunaishi hivi, tunafanya hivi, ukipata changamoto hii fanya hivi. Mpaka sasa hivi mimi na marafiki zangu naendelea kuishi nao na huku nikiendelea kujifunza ufundi taratibu. Amna, ndio natuma nzari mimi kwa sababu nilipofika huku nikajua ni mjini mjini. Sasa huku kidogo ni pwani huku. Sasa nikawa naona kuna utofauti mkubwa, ila nilivyokaa nikajifikiria, nikajikuta nimeipata tu kauli imeniambia muhimu nijue kilichonileta. Nikishajua kilichonileta hivyo vingine sitaviogopa. Mpaka sasa hivi najua kilichonileta hapa, nafanya kilichonileta mpaka sasa hivi naendelea kuishi na namshukuru Mungu. Kama baba zangu Duma, huyo Duma mimi alikuwa ananiambia mdogo wangu usifanye kitu hichi, usifanye kitu hichi, ila mimi nilijua, nikawa namchukia kwa sababu maneno alikuwa ananiambia usifanye hivi, usifanye hivi, nikaona kama ananinyima uhuru. Ila baadaye nilikuja kujifikiria, ananiambia ni kwa faida yangu. Nikaja nikakutana na B hapa hapa chuo, B akanielekeza fuata misingi na hii na hii, utaweza kutoboa kwenye ufundi wako. Mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Kwanza mwalimu hapo kwanza ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu na anafundisha, na anapotaka tu kufundisha ni anataka uwe unamuelewa. Na huyu mwalimu hapa bana ni tofauti na walimu wengine. Kwanza ana urafiki na kila mtu, anafurahi na kila mtu, ila hataki tu, yaani hapendi tu dharau.
Mimi naitwa Mwalimu Ezekiel Shili Steven, ni mwalimu wa fani ya Welding and Fabrication katika chuo cha VETA Pwani. Tuliweza kumpokea kijana wetu Obama ambaye ni mwanafunzi wetu wa fani ya Welding and Fabrication. Kiukweli mwanzo tulipompokea hadi hivi sasa ana mabadiliko makubwa sana katika tabia, kwa sababu kijana wetu tuliweza kumobserve katika nyanja mbalimbali, nyanja ya tabia yake, kwa sababu kumbadilisha kijana ambaye alikuwa mtaani then akaja katika taasisi kuweza kumfanya awe mwanafunzi bora. Kwa hiyo tuliweza kuanza kumtengeneza kwanza kisaikolojia ili aone kwamba VETA anapata ufundi sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini kiukweli ameweza kuonesha mwamko mkubwa na ameweza kuonekana kama mwanafunzi ambaye ana shauku ya kujua kile anachokihitaji kujua. Kwa hiyo tumeweza kumfundisha vizuri na tumehakikisha kwamba ndani ya hii miezi 6 ambayo ataweza kupata mafunzo katika chuo chetu cha VETA Pwani atatoka akiwa ni mwanafunzi bora, na tunatamani aweze kuwasaidia wengine ambao wako mtaani na wanahitaji msaada. Kwa hiyo huyu Obama atakuwa ni mwanafunzi wa mfano, na tunatamani sisi kama walimu awe ni mwanafunzi wa mfano, waweze kuona tofauti ya kuwepo kwingine pamoja na kuwepo katika chuo cha ufundi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kijana huyu. Sisi kwetu ni hatujaichukulia kawaida, tuna neema ya kumshukuru Mungu sana pamoja na serikali kwa ujumla ambao waliweza kuona fursa ya huyu kijana kumsaidia, maana wengine wanaweza kuwa wamemtizama tofauti na jinsi ambavyo serikali imeweza kumuona. Kwa hiyo thamani ya Obama ni kubwa, na tunatamani kwamba watu wengine ambao wanaweza kupata fursa ya kuwasaidia vijana wenye uhitaji kama hawa, basi mahali sahihi pa kuwaleta ni VETA. Kwa hiyo waje VETA, tutawasaidia, tutawapokea, na si Obama tu ambaye tulimuona kwa mfano. Tunatamani.